Kule.
Hiki ni kikosi, ni gari la kikosi cha Simba kikiwa kinawasili katika eneo hili bwana, kwa ajili ya maandalizi ama mazoezi ya mwisho kuelekea katika mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya watani wao Dar es Salaam Young Africa. Basi hili la kwanza likiwa na wachezaji wa Simba, nyota mbalimbali, nyota wapya na nyota wa sasa. Simba anashuka pale Ibrahim Jabar, Libasse Gueye, Anse Teura, Ismail Olivier Tule naye huyo anashuka katika basi hilo. Namuona golikipa Ino Lwemba, Kratos Chota Chama naye anashuka hapo bwana, Antonio Mligo, ni Bakari Msimu, Vedatus Masinde, na nyota wengine ambao Elie Mpanzu huyo, Ino Lwemba anashuka, David Kameta Duchu naye alikuwemo humo, Hussein Habel, Yusuf Kagoma wana huyo ni Dumbia bwana, Ibrahim Dumbia, Rushain Delok naye anashuka. Ni baadhi ya wachezaji ambao Simba waliokuwepo katika basi hilo, lakini yote ni maandalizi kuelekea mchezo wa siku ya kesho. Kosi kishawasili hapa New Amaan Complex Zanzibar kwa ajili ya kufanya warm up kuelekea katika mchezo wa kesho. Kama unavyoona wachezaji wengine nao, Neo Maema naye huyo anashuka, Mahalwa naye huyo ameshuka hapo, Kibabage mzee wa kujitutumua huyo naye ameshuka, na nyota wengine ambao watakuwepo. Tuntu, I'm here, I'm here. Tayari. Ni nyota wa kikosi cha Simba akiwa anafanya warm up ya mazoezi yao ya mwisho kuelekea katika mchezo wa dabi dhidi ya Dar es Salaam Young Africa. Naona huyo Anicet Oura, Ismail Tule, Ibrahim Dumbia, Masinde, Antonio Mligo, Clatous Chota Chama, lakini namuona Yusufu Kagoma na nyota wengine wakiwa wanapasha pasha, wanaweka misuli sawa kwa ajili ya kutengeneza fitness za kuelekea katika mchezo huo wa Ngao ya Jamii dhidi ya watani wao Dar es Salaam Young Africa. Nyota timu imesheheni nyota lukuki na asilimia 100 wachezaji wote waliosajiliwa kwa ajili ya msimu huu wapo hapa na wanafanya mazoezi na timu. Kwa mbali kule namuona Rushine De Reuck, kapteni msaidizi wa kikosi cha Simba, lakini David Kameta Duchu, Bakari Msimu, Mahalwa, Ino Jospin Loemba naye yupo hapa. Simba imeshamiri katika mazoezi haya ya mwisho kama unavyoona, ikiwa warm up inaendelea na inavutia kwa mwalimu kuwa na kikosi chake chote siku moja kabla mchezo, inampa nafasi kubwa ya kutoa mwanya kuona nani anakwenda kufiti kuelekea mchezo husika. Wana Simba wanaandaliwa burudani katika viwanja hivi vya mazoezi ndani ya uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar. Hapa kuna andaliwa bwana lile bomu ama ubora wa wanamsimbazi unaandaliwa hapa kuelekea mchezo wa Ngao ya Jamii hiyo kesho. Ibrahim Jabar akiwa amevalia jezi yake namba 8, Dickson Kibabage, Nathaniel Chilambo, David Kameta Duchu, Bakari Msimu, Kaleso Mahalwa naye yupo katika viwanja hivi bwana. Hapa ni viwanja vya ndani vya mazoezi vya ndani ya uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Kama unavyoona wachezaji wote wapo vizuri, akiwa wana nyota mbalimbali.
Elie Mpanzu yupo, Neo Gift Maema naye yupo. Fitness ni sehemu ya mchezo katika kuandaa mwili kwa ajili ya kuwa sawa kuelekea katika mchezo husika, lakini wakiwa wametoka katika phase ya kwanza mazoezi ya kuandaa viungo, lakini sasa wanaingia kama unavyotazama kikosi kinaenda katika phase nyingine. Ni muda wa kuigawa timu. Wachezaji wengine wamechukua bibs, lakini wengine wamebaki na nguo zao zile zile, lakini unamtazama mwalimu Steve Barker akichukua kidogo pale mifumo yake. Ni nachukua chini, si unachukua vicheko vya furaha vikiwa vimetawala, lakini ni sehemu ya mazoezi, ni sehemu ya kuiandaa timu kuelekea katika siku ya mchezo. Hivyo sio viduku bwana, ni maandalizi ya mechi. Lakini wengine wakiwa na ni sehemu ya kutoa challenge kwa wachezaji kwa kile ambacho mwalimu wa mazoezi anakitoa hapo mbele yao, lakini kikubwa zaidi kila mmoja na wewe mtazamaji wa JM News TV unaona ni kwa namna gani kikosi kinaandaliwa hapa, na kwa hiki ambacho kinaandaliwa kila mmoja anahitaji kukiona kikiwa kinatendewa kazi katika uwanja wa mechi husika, na hapa ndio sehemu ya kuandaa mazoezi yao. Na huu ni Rushine De Reuck, anaonekana yupo upande wa peke yake, asilimia kubwa akiwa amefuata mwalimu wa mazoezi, amerudi katika eneo la goli. Ni sehemu tu ya mazoezi. Wachezaji ni kama familia, na unaona hata wakiwa katika mazoezi wanaishi kwa namna hiyo. So ni kitu ambacho kinavutia kukitazama, kuvutia kuwaona wachezaji wapya ghafla nao wameingia katika nao ni sehemu ya timu na wanaonyesha kwamba tayari wanaishi na wenzao kama familia, kama walikuwepo kwa muda mrefu ndani ya kikosi cha Simba. Tazama jinsi wanavyo practice na wanapiga dua. Simba wamekusanyika wachezaji wote na wanaonyesha ni wanapiga dua bwana, baada ya kumaliza warm up ya mchezo ambayo kabla kuingia katika mchezo wenyewe huwa wachezaji wanapata nafasi hizo, na Simba nao wamepata nafasi hiyo kuwepo hapa kufanya mazoezi yao ya siku moja kabla ya mwisho, na ukikiona kikosi kina hali na morali ya kupambana. Hata ukiwatazama wanaonekana ni wachezaji ambao wanabashasha, manake wapo tayari kwa ajili ya kuelekea katika mchezo wao wa Ngao ya Jamii, mchezo ambao utakuwa unakwenda kutoa taswira nzima ya msimu ujao, msimu wa mwaka 2026 2027 ndani ya kikosi cha Simba. Tunajua wamepoteza Ngao ya Jamii kwa takriban misimu mitano kwa wapinzani wao Dar es Salaam Young Africa. So haya ni maandalizi ya kukirudisha kile ambacho kime